Karibuni sana wapenzi wasikilizaji ambao mnatuangalia, na leo hii hapa ni siku nzuri yenye kupendeza. Tupo nje kabisa, mazingira ambayo tumeshaanza sama baada ya baridi baridi kali, lakini finally tupo nje. Kwa hiyo ni burudani tosha sana. Inatupunguzia kidogo gharama za ajabu ajabu, joto na light za ambazo tungezitumia kwa ajili ya show. Ila karibu sana mheshimiwa.
Ya, tunashukuru tena kwa siku ya leo kupata nafasi kwa kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na vipindi vya leo.
Yeah. Leo tunaenda kuzungumzia michezo, burudani na michezo, na tutagusa sana kuhusiana na Boise, Idaho, state ya Idaho. Kuna watu wengi ambao hawajui Idaho. Nasikitika sana mpaka saizi kwamba kuna watu ambao hawajui Idaho. Kila wakisikia Idaho wanajiuliza eti ndo wapi. Kuna wengine wanaita Idaho, eh?
Ya, ni kweli.
Hivyo ulikuwa unajua kuita Idaho ulipokuwa Afrika?
Ya, nilikuwa najua.
Kuna wengine ambao wanaita Idao, wengine sisi ndo unapofika hapa ndo unajua kwamba kumbe inaitwa Idaho.
Ya, ndio.
Lakini pia kuna hata ma state pia hapa Marekani, ukienda state zingine ukiwaambia Idaho wanauliza wapi ndo Idaho. Wanachokijua Idaho ni sehemu ya potato, yani ya viazi Ulaya hivi.
Potato, ya. Ndio vinapatikana hapa.
Yani ukiwaambia bana mimi nakuja kule ambako kunapatikana zile potato, ndo wanaelewa kwa oh okay.
Kumbe ndo Idaho.
Bana, inakuwa kidogo inashangaza, lakini bana state yetu ndio vile jinsi ilivyo.
Ya.
Kwa hiyo ila tunasema tu kwamba bana sisi tunaishi Idaho na ni state nzuri sana ambayo ukifika ina mazingira mazuri. Sisi tumeishi hapa kwa miaka 7 sasa, na mheshimiwa umekuja hapa muda si mrefu, lakini nafikiri unajionea mazingira hapa jinsi yalivyo mazuri.
Ya. Ya, kweli ni kweli nimeangalia mazingira ni mazuri kabisa, japo kwamba msimu huu hapa
Naam.
wa joto kali, lakini Idaho it is very good.
Yeah.
Yeah.
I'm sorry, kuna masimu kidogo zinaingiliana ingiliana hapa kwenye show. Nafikiri watu wameshasikia kwamba tunaanza, sijui. Yeah. Hebu tuambie kwanza nini ambayo ilikuwa nafanyika siku hizi mbili tatu kwenye state ya Idaho, mji wa Boise.
Hapa palikuwa na ligi ambayo ilianza toka juzi ikachezeka jana pamoja na leo na hatimaye leo imefika tamati.
Naam. Okay. Kuna matimu mengi sana ambayo alikuwa anacheza. Matimu kuna Boise Alpha, kuna Boaz, kuna Umoja na matimu mengi sana ya kizungu ambayo ilikuwepo pia. Kuna vitu sana ambavyo tungetaka kuvizungumzia. Ulionaje performance ya wachezaji wote kwa pamoja?
Ya performance ya wachezaji wote kwa pamoja kwenye timu zote za hapa Boise zote, hususan kama vile Alpha, ndio timu kidogo ambayo niliona ilikuwa na performance nzuri ambayo ilikuwa na ushindani kwa kushindana na baadhi ya timu ambazo zilionekana kuwa za kishindani zaidi.
Naam.
Ya, lakini mpira ulikuwa ni mzuri pande zote za timu zote hapa Boise. Ya, japokuwa matokeo ndio hivyo tena, lakini kulikuwa vizuri.
Naam. Dani,
Unataka nini?
upo kwenye kipindi tuna rekodi, kwa hiyo mambo vipi ndugu yangu?
Sawa.
Hebu tuambie mambo mpira ulikuwaje siku ya leo?
Ya leo hiyo timu ilitushinda 3-2.
Ilishinda 3-2. Wewe kama kocha msaidizi, kuna lipi ambalo, hebu tuambie kwanza unatokea kwenye timu gani?
Mimi ni kochi wa Boise Alpha.
Boise Alpha.
Yeah.
Changamoto ilikuwa ni nini hasa ambayo iliwapelekeni leo kwamba mkapigwa 3 halafu ninyi mkagomboa 2 pekee?
Nafikiri watu magemu walicheza jana, na jana walicheza gemu mbili na leo tukaamkia tukaamkia tena asubuhi tukacheza gemu nyingine.
Naam.
Ya, nafikiri watu wengine walikuwa maana niseme hawakupumzika vizuri au mwili ilikuwa inauma jana, ilikuwa inauma kutokana na machi ya jana.
Naam.
Sasa ilichukulia muda wachezaji wetu
Naam.
kuchamka.
Okay.
Ya, na sasa tulianza kuamka hivi, wale wa jamaa nao walikuwa na nguvu sana na ilikuwa timu nzuri sana na hiyo timu ndio imechukua hii kombe.
Naam. Okay.
Ya, imechukua hii kombe, lakini next year tutajikaza, tutajitia nafasi To win it, to win league, to win it, championship.
Unapozungumzia swala la wachezaji kwamba walikuwa wanacheza michezo nyingi hawajatulia, vipi kwa upande wa timu ambayo iliwashinda? Kwani nao pia hawakucheza michezo mbili tatu vile?
Wacheza game moja kila siku, wacheza game moja siku ya tano, game moja Saturday na game moja Sunday. Game, yeah.
Ili swala kwa nini limekuwa hivi kwamba katika dunia tumekuwa tukiangalia hapa, kwa sababu tumejaribu jaribu kuangalia pia kwamba soka ya ulimwengu inasemaje. Kwa nini kumekuwa na hii sheria ya kufanya kwamba timu icheze mechi mbili kwa siku, alafu tena kesho tena itacheza mechi zingine mbili? Kwa nini hili swala? Na kwa nini imepewa muda mdogo? Kwa sababu labda sababu watasema kwamba matimu yalikuwa mengi na wameifanya kwa siku tatu. Kwa nini wasiifanyi japo hata kitu cha wiki mbili?
Ya hiyo wanaita ni sherehe wanaita Paul Shear Tournament. Ni inakuwa ni sherehe ya kila mwaka, sijui kama wanakuwa na celebrate nini, sijui, lakini na timu zingine wanaziinvite kutoka nje ya state na hakuna gesi ziende ziishi hapa, maana zikae hapa wiki mbili au wiki moja.
Naam.
Yeah, watu wanakuja hapa kwa weekend tu na basi.
Hakuna jinsi, unamaanisha nini? Kwa sababu hata hiyo siku mbili ambao wanakuwepo hapa, endapo wakiambiwa kweli kwamba mtakaa huko, lakini itakuwa ni ligi ambayo itafanya wiki mbili, si budget itaongezwa?
Yeah, budget, lakini sasa na inatokana na nini uko unashinda.
Naam.
Nilikuwa na pigo pesa nyingi utashinda. Unaona kama usema okay, tunagombania 20,000 ama unaona ama 100,000 kitu kama hicho.
Naam. Naam.
Ya hiyo wiki mbili watu wataweza ikaa na unaona. Lakini sasa wanagombania 300. Watu wengine wako na kazi, wako na nini, unaona?
Wanagombania ngapi?
300 nafikiri.
Dala 300.
Au 500 hivi.
Wow.
Unaona? Ya, na wengine wengi sana, yeo tu ni kujifurahisha.
Okay.
Ya, wengi sana makini, ya yeo ni kujifurahisha sana. Ya.
Okay. Kuna lipi ambalo unaweza kuwaambia wasikilizaji ambao wanakusikiliza saa hizi?
Mi kia kuambia ni tuko na wachezaji wazuri sana na wanajikaza na watu wa community wajikaze kuja kuangalia watoto wetu. Tuko na wachezaji wazuri sana sana. Na kile kinaweza waambia mwezi wa 8 tuko na enda represent Boise mu state. Timu yetu inaenda represent Boise mu state. Tuko tunaenda cheza Twin Falls. Maana tutakuwa na magame Twin Falls kama game tatu.
Naam.
Yeah.
Ninaye kwenye studio hapa tunaye Dablo. Dablo, kuna lipi ambalo unaweza kumuuliza Dani?
Kusema kweli mimi sina mengi ya kumuuliza Dani, lakini Dani amejaribu kufafanua baadhi ya vitu kufatana na ligi ya leo ambayo ilianza toka juzi ikachezwa yesterday hadi imemalizika leo.
Naam. Yes.
Kwa hiyo ameweka vitu bayana ambavyo hata mimi labda ningemuuliza, lakini tayari amenitanguliza na amesema kwamba ni hii ligi imechezwa kwa sababu ya nani, ilikuwa na kama vile kulikuwa ni kuazimisha masuala ya sherehe fulani fulani hivi. Kwa hiyo tuseme kiujumla haikukuwa ligi kama ligi zingine ambayo huaga zinachezwa zinachukua muda hata mwezi hata msimu hata wa mwaka, lakini sio hivyo.
Naam.
Yaani wameicheza msimu wa mtindo kama vile wa kusherekea kitu fulani.
Kabisa ya.
Yaani wanacheza haraka haraka ni mradi tu imalizike hivyo, na hao wengine ambao wamekuja nani kutoka state zingine ili mradi wacheze game na warudi.
Yeah, so Dani, labda swali la mwisho ambalo ningependa kukuuliza kabla hujaondoka. Sijui unanisikiliza bado kwenye unanisikiliza? Naam.
Nakusikia.
Yes, swali la mwisho ambalo ningependa kukuuliza kabla hujaondoka, kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na marefa. Refa wamekuwa, tumejaribu kuwapitia pitia wachezaji wengi sana kwenye matimu tofauti tofauti, wanalalamika kwamba refa hawajawatendea wengi sana haki, hasa wa rangi nyeusi. Je, kwani kumekuwa na mabaguzi pia katika hii michezo?
Ya, hii inajulikana miaka kwa miaka, unaona?
Naam.
Tunajua hiyo na tunajua watu kama
Hello? Hello?
Na niwe nakusikia.
Naam, unasema ile linajulikana?
Yeah, inajulikana na watu kama sisi tumecheza hii ligi miaka 7 na ni warefu ni wale wale, maana tunajua warefu huwa wanatupenda na wanatupendi.
Naam. Okay.
Na ukimwona tu unajua huyu ni refu fulani ndio anaenda kuwa refu wa hii game yetu. Na neno ya kwanza tunawaambia wachezaji, mimi mnajua huyu refu na huwa wanamjua, unaona.
Okay.
Lakini leo inatokana yeye ndio alikuwa katikati, alikuwa refu, alikuwa linesman. Alikuwa linesman na yeye kwa juu ana mbio. Sisi wachezaji wetu tunawaaminia wako na mbio sana, sio?
Naam.
Sasa kila tu mchezaji wetu anakimbia anashinda wale wa defender mbio, yeye anafikiri iko offside.
Okay.
Unaona?
Naam.
Sana hata sasa game iliisha. Wakochi wa wale na wachezaji wa wale timu walituambia mlijaza goli mbili, ule jamaa alikatala kwa kitu nini? Sisi tulikuwa tunamkia offside na anaitika venye auona. Yeye ndio alituambia wao, yeah.
Okay. Wow.
Lakini na tunamjua ule jamaa, tunamjua vizuri sana.
Poleni sana kwa yote ambayo unayazungumza hapo. Kwa maana inaonekana kwamba kweli kumekuwa na ubaguzi wa waziwazi sasa.
Ya, na kingine ni game tu na kingine waziri wetu tulishinda goli sana. Tulishinda magoli mingi, machasi mingi sana tulipata tukashindwa.
Naam.
Na ya kwa juu hata mtu anakuiba, unaona, hata mtu anakuiba, jaza ni hata kataa, unaona?
Yeah. Yes.
Kwa juu umunani umpatie haya, sio?
Umconvince, umfanye kwamba umprove wrong. Kwamba hata kama ukikataa lakini bado tuna hii hapa inaonekana.
Yeah, lakini yeah, exactly. Yeah, lakini tulijikaza na nani na nashukuru sana wachezaji wetu kucheza 100%. Kila mtu mchezaji wetu alifanya 100% na unaona haiko kila siku na wote na win. Someone unakuwa pake kukua to be a good team unaitika losses, unaitika draws na wins, unaona?
Okay.
Yeah, so na tulitika loss ya leo, lakini hii itatubuild tukomae, itatubuild tukomae.
Naam. Asante sana Dani kwa muda wako. Tunashukuru sana kutupatia nafasi ya kuzungumza hata kama tumekushtukizia.
Yeah, mimi nashukuru sana.
Okay, kwa wakati mwingine.
Haya.
Naam. Nafikiri umemsikiliza sana Mr. Dani kwa kile ambacho amekizungumza.
Ya, nimemsikiliza Bwana Dani, kocha msaidizi wa Alpha Boys.
Naam.
Nimemsikiliza kwa kile ambacho wamejaribu kufafanua hususan na hii ligi ambayo imemalizika siku ya leo na kile ambacho kinatokea uwanjani kwa upande wa marefari na gemu yao ya leo.
Naam.
Ya.
Nafikiri hatuna vya kuongeza zaidi ya kwamba inaonekana kweli kwamba marefa wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kidogo si vizuri. Unajua state hii imekuwa ikizungumzwa na watu wa nje sana kwamba kuna mambo ya ubaguzi ambayo yanakuwa yanafanyika, na swala hili ambalo linakuwa linajionyesha hadharani linaendelea kufanya kwamba tushinde hapa hata kuwa prove wrong ma state nyingine kwamba hapa hakuna ubaguzi. Endapo matimu wachezaji wote wanazungumza kwamba bana marefa wanafanya mambo kidogo ya ubaguzi kama hivyo, tena kwenye michezo ya kujifurahisha.
Ya, ni kweli Boys imekuwa na story hiyo sana, lakini shida ambayo nimegundua ni moja.
Naam.
Unajua hao marefari katika ligi hii hapa ni kama vile hawachaguliwi na chama cha mpira cha Boise cha Idaho State.
Okay. Yes.
Unaona?
Naam.
Kwa sababu kuna zile taratibu ambazo zinafanya katika soka.
Naam.
Refari anapokuwa mbaguzi tayari lazima apewe adhabu.
Kabisa ya.
Lakini sasa wanafanya wanavyotaka wao.
Naam.
Unaona? Na katika soka vile vitu huwaga vinaumiza mchezaji. Kwa sababu nikikumbuka hapa majuzi kati, sijui ilikuwa ni jana, kuna mchezaji ambaye alijinyonga
Yes, nilitaka kumzungumzia yule mchezaji.
wa AC Milan pale Italia.
Yes. Yeah.
Alijinyonga kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwaga vinaumiza sana.
Naam.
Yeah.
Hebu tuungane na kwa sababu kuna hili swala pia ambalo labda tungetamani kulijua kwamba ni namna gani ambavyo kwa sababu labda tatizo lingine ni kwamba marefa wote ambao wanasimamia ni wazungu, eh?
Ndio.
Labda tukiwa na marefa ambao nao pia watakuwa ni warangi kama yetu, wanakuwa wanaenda japo hata kwenye vile vikao, wanasikiliza mambo yote jinsi yanavyoenda, labda wanaweza katende haki katika namna moja au nyingine.
Yeah, inawezekana. Yeah.
Sasa tatizo linakuja ni moja kwamba ni namna gani ambavyo Watu wanaweza wakajiunge kwenye haya matimu ya kujiunga kwenye sekta ya urefa hivi kwamba wasomee, kwa sababu najua kuna vitu vya kusomea, ujue zile sheria hivi kwamba uzifanyie kazi, eh?
I cannot answer this
So wewe unaonaje hili swala?
Ya, nimezungumza tena hapo awali. Hawa marefari ni watu ambao wanaokotwa. Yaani wanachukuliwa tu, sijui, mimi sidhani kama ni watu ambao wanasimamia masuala ya mpira hapa kwenye state ya Idaho ndio watu wanaowateua. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu marefari wanavifanya kama vile sio marefari ambao wamesomea urefari.
Naam.
Ya, kwa ukiangalia vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa havina, marefari wanakuwa na wanafanya vitu ambavyo sio vya kiurefari zaidi sana.
Okay.
Ya.
Hebu tulikuwa tunataka tuungane na Brother Kasomo ambaye ni president wa timu. Tufafanulie kidogo jinsi gani labda mtu unaweza kafanye kwa ajili ya kutaka kuingia kwenye mambo ya urefa, lakini naona bado hajapokea. Kwa hiyo tuendelee kwanza kujadili, alafu tutarudia tena kwake muda si mrefu. Hebu tuendelee kwanza kuhusiana na swala la wachezaji. Najua kweli hawajatendewa haki kwamba siku moja wanacheza michezo miwili, lakini tuliangalia performance ya wachezaji wengi sana kwenye matimu tofauti tofauti, Umoja, Boaz pamoja na hata Alpha yenyewe na mengine matimu mengine mengi ambayo sijakumbuka majina hapa. Performance ilikuwa ndogo sana kwa yani timu ambazo zilikuwa zinajitahidi unaziona kweli zinajitahidi, kama vile Alpha walikuwa wanajitahidi sana, lakini unaona pamoja na kwamba wanajitahidi na ukubwa wao, lakini inaonekana mazoezi sio ya kutosha kwa kusema kwamba eti wapo ready kukabiliana na matukio ambayo yanaweza yakatokee kwenye soka kama hivi jinsi tulivyokuwa tunaona. Je, unafikiri kwamba ni swala la kwamba ni vya bure eh? Kwa sababu hawalipwi, wanajitolea, wengine wataacha muda wao kwenda kwa ajili ya game, that why wanashindwa kupata japo hata muda wa kufanya mazoezi.
Ya, hiyo ni kweli. Unajua katika masuala ya soka, soka cha kwanza inatakiwa kwanza ujitume, upende kwanza kile kitu.
Naam. Kabisa. Yeah.
Ukishapenda kile kitu, ninajua kwamba unaweza ukafanikiwa kwa sababu umependa kile kitu. Sasa kwa maisha ya hapa kwetu Marekani tunajikuta tuna shughuli zingine tunazifanya nje ya soka.
Yeah.
Lakini kwa wenzetu wengine ambao ni Ulayani, watu wanajua mpira ni ajira kwao.
Okay.
Lakini sasa sisi hapa mpira sio ajira kwetu. Tuna ajira zingine ambazo tunazozitegemea tofauti na mpira.
Naam.
Ya. Kwa inaweza ikachangia kwa asilimia hata 80 kwa mtu kuona kwamba siwezi nikaenda kucheza kwa sababu silipwi. Mimi sio mchezaji wa kulipwa. Acha nikaona acha niende kutoa zangu uvivu tu niende kucheza. Unaona?
Je, unafikiri kwamba kwa mfano tunazungumzia hii hapa ni state na Boise ni siri ambayo inashika state.
Ndio. Ndio.
Unaelewa?
Yeah.
Ya haya matimu ambayo tunayo ya wachezaji wetu ni matimu ambayo yanatakiwa yachukuliwe kwa hadhi ya juu kwa sababu yanawakilisha nini? State ya Idaho.
State.
Je, swala la support kuwa ndogo kwenye swala la soka linasababishwa na sisi kutokupeleka maombi serikalini kwenye uongozi hivi kwamba iwekwe budget ambayo itawafanya wasanii itawafanya wachezaji wa mpira waione hii kwamba inakuwa ni moja pia ya ajira, kwamba nikienda kucheza kuna pesa nitaingiza mfukoni, hivi kwamba itoe motivation. Unafikiri kwamba labda ni wazee au wana ule ujasiri, yani wana ile nguvu ya kutosha katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri?
Yeah, ninajua waga napendaga sana kuongeleaga hili swala sana juu ya swala la state.
Naam.
Tena nirudie mara kwa mara, na hichi kitu ndo kitu ambacho kinaponza sana mpira wa Boise. Mpira wa Idaho, wasimamizi wa mpira hapa Idaho haupo juu. Yani watu ambao wanasimamia masuala ya mpira hapa Boise hawapo kimpira zaidi.
Naam. Naam.
Yani wanajali matukio mengine tofauti ya mpira.
Okay, alo.
Halo.
Yes, mzee wangu JVA, ni Boss Elvis hapa anaongea.
Nani huyu?
Na naitwa Elvis naongea.
Oh, Elvis.
Yes.
Niko yeah, viko ai?
Yuko salama. Upo busy au kuna nini unafanya saizi?
Hamna, niko sawa. Kuna nini?
Oh, okay, tupo kwenye kipindi na tulikuwa kidogo na maswali mawili ambayo tulitaka kukuuliza.
Mhm.
Ya, tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na swala la mpira, jinsi gani kwamba vijana labda inawezekana kutokana na kwamba haichukuliwi kama ajira, ndio kwa maana vijana hawajitumi kama vile jinsi inavyotakikana, kwa sababu mazoezi yamekuwa ni madogo sana kwa wachezaji wetu, na ile ni kutokana na kwamba hawapati kitu kwenye mpira.
Ndio.
Tatizo ni nini ambayo inapelekea kwamba mpaka leo hii matimu yetu yanashindwa kusapotiwa na serikali? Kwamba serikali itoe bajeti ambayo itakuwa inawasaidia vijana wasione kama vile ni kitu tu cha kupoteza muda, badala yake waone kwamba ni moja ya ajira.
Okay.
Naam.
Ya, mi naweza sema kidogo kuhusu hiyo.
Aha.
Kwa pendekezo zangu naweza sema kama unajua kupenda kitu ni kitu cha muhimu sana.
Kabisa ya.
Unajua kupenda kitu na ni kitu cha muhimu sana, na ukishapenda kitu ni lazima paka ukisupport.
Mhm. Mhm.
Unaona? Tunaanza angalia serikali hapa kwetu hapa kwenye tuko.
Naam.
Mambo ya soka kabisa wakawa wanaipenda zaidi ukiangalia vizuri.
Okay. Mhm.
Unaona? Na hawawezi kusapoti soka kwa sababu ni kitu ambacho hakina umuhimu chao, yani kwao kinakosa umuhimu kabisa.
Yeah. Mhm.
Unaona? Utakuta wachache tu ndo wana nani, wana hiyo moyo, lakini wengi kabisa wale ambao wako na wanaweza wako na vitu ambavyo vya kusapoti watoto wetu hapa hawawezi, kwa sababu ukiangalia machi ambayo imechezewa hata saa 4 hii ya nani ya nusu fainali kulikuwa wazungu ambao walifika pale, gisi waliona gisi mechi inachezewa na gisi waliona wale wa referee gisi wanaendesha mechi hiyo, mpaka walienda waliondoka na kabla mechi hazaisha.
Kabisa ya. Mhm. Ya asubuhi leo. Mhm. Naam. Wow.
Unaona,
Waliona kwamba ni uonevu ambao umepitiliza.
ndio hiyo pia inachangia, hiyo pia inachangia.
Mhm.
Wakianza hivyo hawezi fanya chochote, unaona.
Okay.
Na kama watasapoti, wanapaswa kusapoti zile nani zile matimu ambao wanajua hizi ni matimu zetu, ndio wanaweza kuzisapoti, lakini timu ambazo zenyewe zinakosa sapoti zaidi ni hizi timu zetu za kutoka kama vile hizi timu za wageni.
Mhm. Naam.
Hiyo haina kabisa.
Mhm.
Yeah.
Labda tuulize swali lingine kwamba je, unafikiria kwamba ni swala, okay, nilitaka kuzungumzia swala la wazee. Wazee naona kwamba sapoti kwa vijana ipo chache sana, siwaoni wengi mkijituma kuja kuwasapoti vijana. Ligi nzima nimeangalia, japo kwamba labda nitaona umoja uongozi wa African Community kuja kuwasapoti vijana wao pale, wazee wa African Community sijawaona. Tatizo ni nini? Kwa nini hamtoi sapoti kwa vijana?
Ya, unajua ndio maana nikuambia kama ni kupenda kitu.
Naam.
Hata mawazee wetu ambao tuko nao hapa wengi hawapendi nani, hawapendi soka, ndio tatizo ipo.
Yeah. Aha.
Hata wawasapoti, hata watoto waendelee wapande, lakini utakuta maswali ambayo wanaosema ama maneno wanaosema wanacheza sasa, watafanya nini?
Mhm.
Watafaidika nini? Ni bora sasa, kwa ni sisi wenyewe ndio tunaomba, kwa sababu tukianza kuwasupport tunawapatia hela kitu fulani, tunawasaidia, ni kama vile sisi tuna nani, kama vile sisi tunapoteza, sisi kama vile wazee tunapoteza vitu vyetu na tuone chenye watoto wanafanya.
Mhm.
Unaona, hicho kingine kinachangia.
Naam.
Unaona,
Naam. Ila tunaendelea kuwashukuruni kwa ninyi ambao bado mnaendelea kujituma. Ulikuwa Bennett sana kwenye kwa kuhakikisha kwamba kila wakati ulikuwa unafika kuangalia wachezaji, vijana wenu jinsi vijana wako wanavyoendelea kupiganisha ili swala, licha kuwa bado uonevu yapo, lakini tunaimani kwamba ninyi kuendelea kufika hivyo itaendelea kuleta ushirikiano mkubwa sana hivi kwamba kuendelea kutia japo hata moyo kwa vijana.
ndio mimi kwanza ni mtu ambaye ninapenda soka kwa sababu ni kitu ambacho nilipitia na nilicheza.
Mhm.
Kwani nilifika hapa nilikuwa nacheza soka hapa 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 hivi nilikuwa nacheza.
Naam, naam. Mhm.
Unaona, hii nani hii timu za wazee nilikuwa najaribu kucheza kabisa. Na mpaka hivi yani sport kabisa hii soka ndo timu yangu, yani hii ndo mchezo ambao nakuwa naupenda sana.
Okay. Mhm. Naam.
Yani mimi niko 100 kwa 100.
Kabisa.
Unaona?
Yeah.
Hata unaweza uliza niko kwa mzee wangu hapa, mzee Paseka Mulete, na yeye ndo yani ndo ugonjwa wake.
Mm. Kabisa, yeah.
Lakini kuona jinsi hali ambayo wanatutia hapa, na ndio maana kabisa wanashindwa wataanzia wapi.
Mhm.
Kwa sababu support ya hamna, ndo shida ambayo iko hapo.
Mhm.
Yeah.
Huku tukiwa tunasubiria labda serikali itusaidie, lakini nafikiria kwamba tuanzishe hizi kampeni za kuongeza bidii sana kwa familia, kwa sababu at least tulikuwa tunaviona hivi. Kwa mfano mi nilitokea kwenye kambi ya Nyarugusu. Nilikuwa naviona hivi vitu kwamba kulikuwa kuna hii utaratibu wa matimu zinapita mu manyumba, kila nyumba wanachangiza ile mabakuli ya unga, manjegere, nini. Ile yote ni kwa sababu ya kwenda kusapoti timu kwamba watapata japo hata bakuli labda hata 20, 30 wanaenda kuuza kwa sababu wapate pesa hii ambayo itasapoti timu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini sisi tusikuwe na huu utaratibu pia hapo kwamba tukuwa tunachangiza japo hata kwenye mafamilia, wa dala 10, wa dala 50 tunatoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu zetu zinaendelea kuwa imara. Unafikiri kwamba hili swala si litakuwa nzuri?
Hiyo ni swala nzuri na ni kitu ambacho tulishapitia.
Mhm.
Tukiangalia hii timu yetu, hii timu ya Alpha, hii timu ya Alpha tulisha kuna wazee wengi wako kwenye nani, na hata ukiangalia kwenye nani, kwenye mtandao wao utakuta mko wazee.
Naam. Mhm.
Miongoni wale wazee mimi niko ndani, na huyo mchango mimi nilikuwa nautia ya.
Okay. Okay.
Unaona? Nilikuwa natia huyo mchango.
Mhm.
Tatizo ni kusema hivi ni kujitoa, unaona, kujitoa ndio shida ambayo tuko nayo.
Mhm.
Wazee wetu tunaweza sema wazee wetu hawajitoa kwa kunani kusaidia vijana wetu. Kama vile mimi najitoa kwa sababu niko na vijana wangu wawili wote wanacheza.
Okay. Mhm.
Unaona?
Naam.
Wote wanacheza.
Ya, nakuwa nawaona pia na wana perform vizuri sana. Na nimesikia kuna mmoja ambaye haishi hapa, lakini kila anapokuja kwenye swala la mpira ni lazima atakuja.
Yeah. Ndio, wakitengeneza mambo vizuri najua kila kitu kitakuwa sawa. Hata wazee hata sisi wenyewe tutawahamasisha na wataingia mnani mu system ya kuwasaidia vijana wetu.
Mhm.
Mimi nina imani ya.
Okay. Asante sana kwa muda wako mzee wangu. Ngoja nikuache uendelee na shughuli. Najua nimekushtukiza tu.
Haya, nashukuru sana mimi, asante sana. Naitwa GVA.
Naam.
Asante.
Yeah, na ndio hivyo pia kwa wasikilizaji ambao wanakusikiliza nafikiri ni vizuri kwamba wajue kweli unaitwa mzee GVA.
Yeah.
Asante sana mzee wangu.
Haya, asante.
Naam. Ya, umemsikia mzee hapa kwa kile ambacho amekizungumza, right?
Ya, nimemsikia mzee kabisa, nimemsikia mzee GVA.
Mm. Yeah. Mzee wetu huyu ambaye anapenda soka sana na amekuwa akifika sana kwenye ligi za kila wakati.
Namfahamu sana. Ya.
Kila kukiwa mchezo ni lazima utamuona yuko pale kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Tukiwa na wazee 20, tuanzie 10 basi. Tukiwa na wazee kama 10 kama hawa, nafikiri watakuwa ni ile vijana wetu watakuwa na motivation kwamba tujitume zaidi, eh. Lakini unapojikuta kwamba mchezo na watu wanaenda kucheza hakuna wanaokuja, unajiuliza vipi, mbona mlikuwa mnaenda tulipokuwa Maafrika mnaenda kwenye mpira, eh? Unasema kwamba Afrika wewe uliwahi kuwa kocha.
Ya, niliwahi kuwa kocha.
Mhm. Kwa maana nimekuwa nikikutana pia na majudgment kwamba wanasema kwamba hivi yule ambaye anakuwa anachambua mpira anajua mpira? Hebu tuambie kwanza, wewe kweli unauelewa kweli mpira?
Unajua kila mtu huwaga na akipata nafasi yake, unatakiwa unashukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji kidogo kile ambacho umejaliwa.
Naam. Mhm.
Kwa sisi tulijaliwa, mimi nilikuwaga nachezaga mpira miaka ya nyuma sana kwenye 2001 huko mpaka kufika kwenye 2000 na elfu mbili kama na nane hivi, 2007, 2008.
Yeah. Mhm.
Ya, nikacheza mpira.
Yeah. Mhm.
Lakini kufika 2010 nikawa kocha wa vijana. Timu yangu ilikuwa inaitwa Makombora ya pale Diwane Tanzania.
Makombora. Kwa mlikuwa mnafanya makombora kwa kweli. Naam.
Ya nilikuwa kocha pale, nimehudumu kocha ndani ya almost kama vile miaka 10 hivi.
Okay.
Ya, nipo kocha Makombora.
So kwa hiyo Unajua mpira kwa kiasi kikubwa na unapenda mpira.
Ninauelewa mpira kwa kiasi na napenda soka. Mimi ni mshabiki sugu kabisa wa soka.
Kwa sababu inawezekana kwamba labda unauelewa mpira lakini labda una mapenzi ya mpira.
Nina mapenzi ya mpira kwa maana napenda mpira sana, sababu kila wakati huwaga nafuatilia mechi zingine ambazo zinachezwa kwa nchi za wenzetu huko Ulayani ya, na nafuatilia sana information za mpira sana.
Yeah. Kwa mfano uchambuzi ambao ulipita tulionekana kwamba tunazungumza negative sana kuhusiana na timu ya Alpha, na ndo wakatujia juu kwamba ninyi mnapenda mtuangushe, amjui kama sisi ndo timu namba moja hapa Boise.
Okay.
Eh? Unahisi kwamba hii unaichukuliaje unaposikia wao wanazungumza hivi kwamba bana tulikuwa tunaenda kwa ni kama vile sisi tena tulichangia kuwaangusha waendelee kushuka?
Yeah, lazima labda wanaweza wakalaumu sana kwa sababu mtu akiona kwamba anafanya vizuri lazima alaumu kwamba eti mbona yule jamaa anatuchambua vibaya sana wakati sisi ndo baba wa baba, sisi ndo simba kwa simba kabisa ambao tunavuruga timu zote hapa.
Naam, yes. Yeah.
Unaona, inawezekana na isiwezekane kwa sababu unaangalia title, wako na title ngapi ambazo wako nazo Alpha, unaona?
Vyote yani vina okay.
So na unaangalia competition ngapi ambazo zimefanyika Boise, unaona, kwa sababu zile ndo zinafanya timu kuwa kubwa.
Kabisa.
Kwa sababu tukiangalia huko Uingereza, aidha kule Spain kuna El Clasico zile, na hapa Uingereza kuna kuwa zile derby kubwa, kuna nani United Liverpool, kuna wakati fulani Chelsea na nani Tottenham wote wa London, aidha Chelsea West Ham wote wa London, aidha Chelsea Arsenal wote wa London.
Naam.
Unaona, ukienda kule nani Merseyside kule nani Liverpool, unakuta Everton na kuna nani Liverpool.
Yes.
Zile zinakuwa ziko derby kubwa sana kwa nchi za wenzetu, unaona. Sasa ukiangalia Uingereza unakuta tena Manchester na Liverpool watu wanabebana sana kwa makombe. Kwa hiyo unaangalia ni mbabe ni nani pale. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo unakuta Manchester yupo juu kwa sababu ndio yupo na title nyingi sana kwanza.
Okay. Naam.
Sasa angalia hapa kwetu Boise. Alpha ana title ngapi?
Okay.
Unaona? Ana title ngapi ambazo anazo ambao mpaka yeye anajinadi kwamba yeye ni bingwa, aidha yeye ni Simba.
Naam. Wameshachukua makombe mengi sana kama vile jinsi nimesikia. Wameshachukua makombe mengi sana na wamekuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hiyo nao pia wanakuwa wanasema kwamba ni moja ya vitu ambavyo wanapenda kwanza vitambulike kwamba wao wameshapambana mapigano kadhaa ya kuwafanya waendelee kubaki pale kama vile Alpha.
Okay. Sawa, haina shida. Na nahisi kwamba swali langu lilikuwa nyepesi tu sana na nilitaka kujua hivyo,
Naam.
I cannot answer this.
Yeah.
na kama wanatusikiliza labda watajaribu kutuletea zaidi zaidi sana idadi ya title zao, unaona, kwa sababu watu wengine wajue, kwa sababu unaweza ukajinadi barabarani ukasema kwamba sisi ndo bingwa au sisi ndo Simba wa Boise, lakini hatujui title zako na hatujui Boise pasha competition ngapi ambazo zina ushindani mkubwa.
Okay. Hebu ili swala kwanza, tumtafute huyu jamaa ambaye naye pia ni yupo kwenye timu. Labda anaweza akatuambie kwamba ni matimu kombe mangapi ambao wameshawahi kushinda. Lakini pia nataka tuame kidogo tuzungumzie kabla dakika zetu hazijaisha hapa, tuzungumzie pia ligi za kimataifa ambazo zinaendelea, tuwajuze japo hata watu kwa uchache kipi ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa soka. Najua Marekani sana, Marekani hivi kweli inakuwa na nguvu sana kwenye soka.
Ya Marekani ina nguvu kwenye soka kwa sababu Wamarekani na wenyewe wamejitahidi. Unajua jina la mchezaji mmoja uwaga linawekaga nchi kuwa na nguvu.
Okay.
Kama ukiangalia Pulisic wa Chelsea amechukua Champions League, amekuwa mchezaji wa kwanza kutoka United States kuchukua kombe lile la UEFA Champions League akitokea Chelsea, na ametokea hapa Marekani, ni Marekani, yeah.
Okay. Yeah. Hebu tulitaka kuzungumzia kwa upande wa Alpha kwamba tuwaulize wenyewe, lakini naona hakupokea simu. Kwa hiyo twende sasa kwenye ligi za kimataifa, eh? Kuna nini ambacho saizi kinaendelea ambacho labda watu wangetamani kukisikia?
Kwenye ligi za kimataifa sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni Euro. Europe itaanza hapa karibuni kwenye mwezi huu hapa wa 6, ndio kitu ambacho kipo sana kwa sababu vikosi vimeshatangazwa vya baadhi ya matimu na wale walioachwa wameshajulikana na wale ambao watacheza kwenye 11 nani 23, wale wachezaji 23 ambao wamechukuliwa kwa kila timu wote wameshajulikana. Ndio kitu ambacho kimeshamiri sasa hivi ni Europe.
Naam. Na vipi hili swala la corona kutokana na mashabiki wanaruhusiwa saizi kuja kutokana na kwamba kuna hili swala la chanjo ambalo limeshaenea kwa wengi sana, au bado mpaka saizi hawaruhusu mashabiki kuja kwenye uwanja?
Ya, ni kweli inawezekana mashabiki wachache sana wakapata opportunity ya kuangalia baadhi ya mechi kama walivyofanya pa Champions League kwenye final ya Man City pamoja na nani na Chelsea.
Okay.
Ya walipata waliruhusu watu baadhi wakawa wameangalia final, na yule ambaye alikuwa anaingia alikuwa anavaa mask, na yule ambaye alikuwa hataki alikuwa anaingia hivyo, lakini kuna idadi ambayo FIFA za chama cha mpira barani Ulaya UEFA kilikuwa imeweka kiwango cha wale watu.
Naam.
Hata kwenye Europe nahisi kwamba wataweka kiwango kwa wale ambao watakuwa wanaangalia mechi zao, ya, wananunua zile tiketi.
Okay.
Ya.
So na Afrika saizi, twende kidogo Tanzania, mchezo wa Simba na Yanga. Kuna watu ambao labda ni mashabiki wa Simba na Yanga. Hebu tuambie kuna lipi ambalo linakuja huko?
Ya Simba na Yanga, na nafikiri kwamba mechi yao itachezeka Julai 3 mwezi ya nahisi watu wanaelewa Julai, so labda kuelewesha wengine mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Itapigwa pale kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam pale. Ya, unajua mechi yao ya awali iliwahi kutokana na sintofahamu ambazo TFF, chama cha mpira cha Tanzania, ilijaribu kuweka vitu wazi kidogo kwa sababu zao za msingi ambazo wenyewe walikuwa wanajua, lakini kwa taarifa za chini chini ambazo wanajaribu kuongea watu wa Yanga kwamba inawezekana wasijitokeze uwanjani kwenye tariki hizo 3.
Yeah. Oh, okay.
Ya,
So watarudia tena yale ambayo waliyafanya.
haijulikani kwa sababu katika soka unaweza ukasema kwamba eti mimi sitojitokeza kucheza mechi ya tariki 3 mwezi wa 7, lakini ukaleta tatizo kwenye nchi kwa sababu FIFA inaweza kachukua hatua, aidha TFF inaweza kachukua hatua ya kufunga mpira kwenye nchi, wakati mpira ina inspire watu wengi sana.
Naam. Yes. Oh, kuna muda pia timu inaweza, FIFA inaweza ikakuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Ya, kwa sababu ndo anasimamia michezo dunia nzima.
Oh, okay.
Ya.
Kwa hiyo wanaweza wakasema kwamba bana, ninyi katika nchi yenu bana mnatuvurugia.
Hata katika nchi inaweza kuwezekana hata mchezo ikafungwa nchi nzima, kwa sababu wewe unasababisha mchezo, unaua, unakataa vitu, kwa maana hata timu nyingine ina uwezo wa kufanya vile hata kwa wakati mwingine, kwa maana wewe ni kama vile bingwa wa nchi, alafu unaonesha wale ambao kwa nyuma yako ambao ni wadogo ambao wanataka kuinuka, wewe unaonesha tabia mbaya katika soka ile, sio unaweza kuja kuwaambukiza wale wengine ugonjwa na wakawa vile vile wakaidi kama wewe.
Yeah. Kabisa. Naam. Okay.
Yeah.
I say, tunashukuru sana kwa wote ambao mmetusikiliza. Unaweza ukatoa maoni yako, ukatoa kwenye comment pale kwamba lipi ambalo unaona kuhusiana na hili swala ambalo saizi tumekuja nalo la kujadili kuhusiana na soka, michezo na burudani ambayo inaletwa na Red Pro Media. Namba yetu ya simu ni 208 651 6, oh, no, 6, hebu kwa Kiingereza ndo unajua vitu vingine tumeshavizoea. 208 695, yes, yani 695 12 ambao ni 12 45 ambayo ni 45. Tena narudilia 208 695 1245. Utaratibu kutokana na kwamba namba hii pia ya simu naitumia kwa ajili ya matumizi ya kawaida, bado hatujakuwa na namba ambayo iko official kwa ajili ya kazi. Mara nyingi nakuwa napenda sana unatumia kwanza message kwanza, alafu unaniambia nataka tuzungumze kuhusiana na hii swala. Hapo kidogo ndo nakuwa na ile motivation kwamba okay, ngoja nijipange tuzungumzie point fulani. Kwa hiyo acha message kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye simu ya kawaida. Nitaipata na tutaanzia kuanzia hapo kuanza kujadili kwamba Lipi ambalo limekuleta kwenye mjadala. Kwa hiyo tunakaribisha kila aina ya mtu. Yaani tunaposema kila aina ya mtu maana yake kila yoyote yule ambaye unajisikia tu kwamba unaweza kuongea, ili mradi tu kwamba vikuwe ni vitu ambavyo vitaelimisha jamii, eh? Viwe ni vitu ambavyo havitaleta mkorogano, vurugu au hali fulani ya sintofahamu katika jamii yetu. Unakaribishwa sana. Lakini zaidi ya pale, unaruhusiwa sana kabisa kuja kwa ajili ya kuzungumza mambo yote unayojisikia kuzungumza. Inategemea na tu kwamba tuko kwenye mada gani. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa wote ambao mmezidi kutusikiliza kwa huu muda mchache. Labda kuna lipi ambalo unaweza kumalizia Mr. W?
Mimi sina mengi ila tu ningeomba tu wadau wa soka wa hapa Boise na Idaho State watu wajitokeze kwa wingi sana, wahimize vijana wetu wapende mpira, na unajua dawa ya mpira ni mazoezi.
Kabisa ya. Yeah.
Wajue kama mpira ni ajira, wasifikirie labda mpira mtu akienda kucheza mpira labda ndo mkaidi ambaye labda akili haiko sawa, tuseme labda ndo anakuwa muhuni, kama wazazi waga wanachukulia waga wanatathmini kitu soka, kwa sababu ndugu zetu wanashindwa sana kutafakari kama mpira wa leo ni ajira.
Kabisa ya.
Kwa ningeomba vijana mujitume, na wazazi imizeni watoto wenu kwa kujituma zaidi, waache wawape uhuru wa kujifunza kitu soka, wajue mpira ili kesho wazidi kupata maendeleo yao ya baadaye, kwa sababu iwasaidie katika maisha yao.
Yeah. Na hiyo itakuwa ni jambo zuri sana, unajua hata kama hawajaanza kupata kitu, lakini tunavyoendelea kulalamika lalamika pia hivi kwenye media na nini, na Mungu akisaidia kwamba endapo na sisi pia tutapata support huku, tunataka kwamba ifike muda kwamba tuko tunaenda kutangaza matangazo kabisa ya live kwenye mpira, kwamba yani tunakuwa na watu ambao wapo busy sana na image pale, na sisi pia tunakuwa tuko busy na sauti kuhakikisha kwamba tunatangaza ligi zote, yani mipira yote ambayo inakuwa inafanyika hapa Boise.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri, lakini pia kwa mchezaji ambao unatusikiliza, endeleeni kufanya mazoezi jamani, endeleeni kufanya mazoezi kwa sababu sisi huku tutakuwa tunaacha chochote kile. Tukiona vitu ambavyo viko negative itabidi tuvizungumzie kwa sababu mvifanyie marekebisho.
Ndio.
Lakini kabla sijaondoka, kuna kitu nimekikumbuka kuhusiana na kocha Makambo. Kuna kitu ambacho kilizungumzwa na hili ndio nataka nilikumbushie. Kuna kitu ambacho kilizungumzwa kwamba anawalalamikia wachezaji wake baada ya kwamba mpira imeshaisha. Awafokei na afoke, anatakiwa kufoka vile jinsi inavyotakikana hivi kwamba wachezaji wako wanaona kweli kwamba bana hapa kuna mtu ambaye yuko nyuma yetu pale yuko anatuongoza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu vina nani. Lakini kuna kwa kuna kwa kubembeleza bembeleza. Je, kocha ndo unafikiri kwamba labda hili swala linasaidia kwenye soka timu yake?
Ya, linasaidia tena sana sababu kubembeleza mchezaji kwa kumbembeleza kivipi?
Swala la kubembeleza.
Aidha tuseme kwamba kwa kumpa motisha ile kumlalamikia.
Inasemekana yani ingetakiwa kwamba kuwa anawafokea, kuongea kwa ukali hivi kwamba labda ile motivation ipande zaidi.
Mchezaji hauwezi ukamfokea bali unaweza kumwelekeza.
Okay.
Ya, kwa sababu mchezaji unatakiwa umuelekeze kwa vitu ambavyo labda haviko sawa uwanjani, unatakiwa umuelekeze afanye hivi afanye hivi kama kocha.
Aha. Aha. Okay.
Hauwezi ukakaa kimya muda mrefu. Kocha anatakiwa uchangamke.
Kabisa ya.
Unaona? Kuna makocha wengine wakikaaga chini wanakaa tu. Unaona, lakini kocha anatakiwa aangalie mpira wake na angalie kwamba timu yangu inachezaje na ina mapungufu vipi, mbo kwenye ili hii nafasi huyu anakosaje kufanya hivi, vitu kama hivyo. Kwa kocha asiwe kama vile assistant manager wake, makamo wake ndo anakuwa na nguvu zaidi yake yeye kiongozi ambaye yuko mbele ya yule kocha msaidizi.
Naam.
Ya, kwa sababu kocha msaidizi ana nguvu kama kocha mkuu hayupo. Ndo nguvu alionayo.
Okay.
Lakini kama kocha mkuu yupo, manager nani, oh, sorry, kocha msaidizi ana nguvu ya kuchukua nafasi ya kocha mkubwa.
Okay, tunashukuru sana, lakini pia tunakubali kurekebishwa, kusahihishwa kwa lolote ambalo labda na sisi pia itakuwa labda tumevuka mipaka katika kuzungumza. Ndio hivyo, ndo kazi. Unajua, hakuna kazi ambayo haiwezi kukosa marekebisho. Kwa hiyo na ninyi pia mna jukumu la kuturekebisha ambako mnahisi kwamba labda tunagusa ambavyo labda havitakiwi kugusika, lakini vile pia Tutafurahi endapo tukiwa tunapongezwa, kwa sababu najua sote, iwe na wachezaji hata na sisi pia bado ni kazi ya ujitoleaji, ili mradi kwamba tuhakikishe kwamba soka tunaipeleka mbele. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwenye mic mimi naitwa Boss Elvis na mwenzangu pia anaitwa
Kataya bin Dabo.
Okay, hadi kwa wakati mwingine, na hii hapa ni Red Pro Media. Asante sana.